Pia nikuambie tu kama huja subscribe, ni kuombe ubonyeze maandishi yaliyoandikwa subscribe ambayo yako chini ya video hii ambayo unaitazama. Bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na ili ujihakikishie kwamba na wewe tayari umekuwa ni mfuasi wa Mandaka Media, na pindi tunapopandisha stories zetu basi unakuwa ni mtu wa kwanza kuzitazama. Na ili ujihakikishie kwamba unakuwa ni mtu wa kwanza kuzitazama, pia gusa alama ya kengele ambayo iko pembeni ya hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe, yaguse alama ya kengele ili uweze kutani on notification. Pia niwapongeze wale ambao tayari wameshafanya hivyo, wamesha subscribe na wameshabonyeza alama ya kengele, wamesha turn on notification na wamejihakikishia kwamba wao ni watu wa kwanza kutazama taarifa zetu. Sasa sisi Mandaka Media, kazi yetu ni kusogezea tu taarifa za kimichezo ambazo tumeweza kuzipata ama tunaweza kuzipata na sisi tunakusogezea. Sasa bwana, siku ya leo tumeweza kukusogezea taarifa ya beki kitasa kutoka huko Lupopo ya DRC Congo. Ni baada ya miaka zaidi ya 6 kupita, uongozi wa Simba umefanya uamuzi mgumu kwa kusajili beki wa kushoto mgeni wakinasa saini ya Valentino Nauma aliyekuwa anakipiga Sante Eloi Lupopo ya DRC Congo. Nauma anaungana na Shabalala ambaye alijiunga na Simba Juni 2014 akitokea Kagera Sugar ya Bukoba baada ya awali alikuwa akichezea pia Academy ya Azam FC. Shabalala ndiye mkongwe aliyebaki kwenye kikosi cha Simba ambaye anacheza nafasi hiyo. Mara ya mwisho kuletewa changamoto ya kigeni ni kipindi timu hiyo ilipomsajili Asante Kwasi akitokea Lipuli ambaye alifanikiwa kutoa taji akiwa na timu hiyo. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Simba kimeeleza kuwa wamefanya uamuzi wa kumsajili mchezaji huyo akiwa huru baada ya kumaliza mkataba wake na timu yake kwa lengo la kuongeza nguvu eneo hilo. Shabalala ni beki bora na amekuwa akifanya vizuri kwenye timu yetu na timu ya taifa. Tunatambua thamani yake, kumwongezea nguvu ni kuhakikisha tunampa muda mzuri wa kupumzika ili aendeleze ubora wake. Kilisema chanzo hicho na kuongeza ujio wa beki huyo utaongeza chachu ya ushindani na ubora eneo hilo, hasa kipindi hichi ambacho timu inatengeneza timu bora na ya ushindani. Lakini pia itatoa mwanya kwa kocha kufanya mabadiliko kulingana na ubora wa mchezaji. Alipoulizwa juu ya mkataba waliompa beki huyo, walisema wamemsainisha miaka 2 kutokana na umri alionao na wanaamini ni chaguo sahihi kwao na wanatarajia mambo makubwa kutoka kwake haswa kwenye kombe la shirikisho. Kwa sasa unasomeka mwaka mmoja ambao utamfanya amalize wa pili kama ataonyesha kiwango bora ambacho tunakitarajia kutoka kwake, lakini hadi sasa kila kitu kimekamilika. Anaungana na timu muda wowote kuanzia sasa, kabla ya timu haijasafiri kwenda nchini Misri tayari kwa kambi maalum ya msimu mpya. Kwa sasa Shabalala ana miaka 10 ndani ya kikosi hicho cha Msimbazi na amekuwa na ubora ule ule kwa kiwango chake licha ya kuletea wachezaji mbalimbali wa ndani na nje ya nchi, ila walichemka mapema na kumwacha nyota huyo akiendelea kupeta hadi sasa. Wachezaji walioletwa kikosini Simba wanaocheza nafasi yake ya beki wa kushoto ni wengi na wameshindwa kufurukuta, ila tu baadhi yao walikuwa ni Jamali Mwambeleko aliyesajiliwa na kikosi hicho akiwa na kiwango bora wakati akitumikia Mbao FC. Mwambeleko licha ya kiwango bora alichokuwa nacho wakati akiwa na Mbao ya jijini Mwanza, ila ujio wake Simba ulikuwa kama kaa la moto, kwani alishindwa kupenya kwa Shabalala na mwishoni aliomba kuondoka na kujiunga zake na Singida United. Mwingine ni Mgana Asante Kwasi ambaye naye alionekana huenda akapindua ufalme wa Shabalala Simba Wakati anasajiliwa mwaka 2017 akitokea Lipuli ya Iringa kutokana na ubora wake wa kuzuia na wakati huo huo kuanzisha mashambulizi ya hatari. Kwasi alionekana ni mchezaji tishio, ingawa naye alijikuta akishindwa kupigania na namba na nyota huyo baada ya kudumu misimu miwili. Aliondoka ndani ya kikosi hicho 2019 na kujiunga na klabu ya Hafia ya Guinea. Nyota mwingine aliyeingia kwenye mtego wa Shabalala ni Gadiel Michael ambaye alijiunga na kikosi cha Simba 2019 akiwa ni chaguo namba moja akitokea Yanga Afrika, na ila mambo yalikuwa magumu kwake na baadaye kuondoka na kujiunga na Singida Fountain Gate. Sasa anakipiga Cape Town Super FC ya nchini Afrika Kusini. Hayo ndio maneno ambaye aliyezungumza kutoka kwenye chanzo cha kuaminika cha Simba ambapo wamemsajili beki wa kushoto ambapo atakuja kusaidiana na Shabalala ama Zimbwe Hussein.